Mtangazaji anasema CCM 75, Chadema 15, anaruka wa defender Nduki. Peoples. Hakuna mpaka. Asante sana. Mimi Same, kabla sijaongea kilichonileta, ila mimi Same ni mwenzenu. Unajua nchi hii Mwalimu Nyerere alivyoitengeneza ni kwamba unakuwa Mtanzania na una uwezo kuishi sehemu yoyote. Kwa mimi ninachofurahi, nimekuwa na kusoma Same. Kwa maana yake hata sasa hivi kwenye magrupu ya Same ya maendeleo mimi ni mwana Same. Tunachangia shule, barabara, kwa sababu tu nilisoma Same. Miaka 30 25 iliyopita nimesoma huku Same Mashariki, shule moja wa Sabato inaitwa Parane. Nilisoma hapo form 1 hadi form 4. Kwa bahati mbaya sisi watu wa Parane tunawasiliana kwenye magrupu tu ya WhatsApp. Leo nimepata nafasi ya kuitembelea tena Same baada ya miaka 25 30 iliyopita. I say Same iko vile vile. Wazee vipi? Hii kazi yenu tu shika dua vae, shika dua vae. Sio shika dua vae, kuna mapambano. CCM ukisema tu shika dua vae unakufa hivyo hivyo. Sasa ukiingia Same hii, tunaingia Mbuta pale Mkomazi, Bendera, Kiulio, Ndungu, Gonja hiyo Mpilani, sijui Maole, Kisiwani, mpaka unafika Same hapa. Mawe yale ya zamani ni yale yale. Na mabasi ya zamani ni yale yale. Maana nimepishana na Fiba. Sisi tulikuwa tunaenda shuleni, tukienda Moshi tunapanda Fiba. Na leo nimepita, nimepishana na Fiba. Na mawe kera ni ile ile. Barabara mbovu, matairi yanapasuka. Na leo gari zetu zaidi ya mbili zimepata pancha. Wazee vipi? Hii mkiulizwa bwana vipi CCM, shika dua vae. Yaani unakubali CCM ni shida, ila wewe unaishia tu kusema shika dua vae. Sasa ulimwengu huu shika dua vae, CCM hawausikii. Ndio maana katika mkoa wa Kilimanjaro 2015 Chadema tulichukua majimbo yote kasoro haya mawili, Mwanga na hii Same Magharibi. Kote huko hata majirani wenu mashariki waliwazidi. Yaani ule upepo wa Lowassa ulifagia CCM wote. Ila sehemu CCM ilikuwa na mizizi ni hapa, hii Same Magharibi na majirani zenu wa Mwanga hapo. Yaani nyinyi na CCM, CCM na nyinyi. Sasa na ukitaka kuanza kufanya analysis, tuanze kuchambua jimbo moja moja na wilaya moja moja ya Kilimanjaro. Wilaya ambazo ziko nyuma kimaendeleo ni hizi hizi, Same na Mwanga. Yaani wanaoikumbatia CCM ndio wana matatizo zaidi. Kazi ya uchawi ni nini? Sasa hii Same na makanisa yote leo Mtaso sijui Wasabato kila sehemu, bado CCM wanaturoga. Ukilinganisha Same na Moshi, ipi na maendeleo? Ipi na maendeleo? Lakini Moshi walichagua Chadema miaka 20 mfululizo, na wakachagua halmashauri madiwani tupu Chadema miaka 15. Same na Hai, Same na Rombo, kila sehemu wanaiba kula. CCM kwa asili ni wezi wa kula. Yaani huwezi kuitenganisha CCM na wizi wa kula. Na sehemu zote wapinzani wanakoshinda CCM wanaiba, ila wanahakikisha wamepigia wapinzani kura nyingi. Hata CCM wakiiba bado zinamwagika, anatangazwa mpinzani. Sasa nyinyi mkijilinganisha mkoa wa Kilimanjaro na mimi miaka 30 iliyopita, vumbi nililolikoga miaka 30 iliyopita ndo nimelikoga leo. Hiyo njia hiyo ya Mkomazi, Kiulio, Bendera mpaka unakuja Ndungu mpaka Same, Vumbi la zamani ndo la leo hilo hilo. Yaani kuunganisha hiki kipande wameshindwa. Yeye anakuja hapa viongozi wanatuambia kero yetu ni tembo. Ah, jamani. Yaani kero inawezaje kuwa tembo? Hilo si jambo la dakika 5 hilo. Lakini ndugu zangu wa Same, mimi kama mtoto wenu, mmenilea, mmenisomesha, tumezunguka zunguka nchi hii. Leo nawaambia ukweli, nitarudi tena miaka 10 iliyopita 20, tutakuta ile barabara ina vumbi. Na tutakuta shida ni zile zile. Hata elimu pana Same sekondari pale, watu wengi wamesoma hapa, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, tulisoma nao miaka hiyo, tukicheza mpira, tukishindana mashindano mbalimbali ya mitihani, tunakutana na baadhi ya watu leo ni mawaziri. Wote tumepita Same. Lakini Same yenyewe ukiangalia sasa, leo kuna mkutano, mtu anasubiri kule, anasikilizia vichakani. Kwa nini? Uoga. Na hii nchi ukiwa muoga utoboi. Sisi tupo mkutanoni hapa, mwenzetu ana kesi ya uhaini jela, wenzetu wengine wameuawa, wenzetu wengine wametekwa, hatujui mpaka leo wako wapi. Tungeanza kusema mimi nitatekwa lini, leo tusingekuwa na mkutano. Lakini tunasema kuna Mungu na tunamwamini, na kazi ya ukombozi ametukabidhi tupite nchi nzima kutoa elimu ya uraia. Tunasema tunaamka na kazi inaendelea, uoga tunaweka pembeni. Hapo imekaeje? Sasa nyinyi Same, wakati nchi hii inajadili no reform no election, tukija Same inabidi tujadili yote, kuachana na sisi, alafu ndo tuje no reform no election. Sehemu kama Moshi uwafundishi namna ya kudili na CCM. Moshi wanajua, Arusha wanajua, Iringa wanajua, Mbeya wanajua, Dar es Salaam wanajua, Tarime wanajua, Mwanza wanajua. Ah, Same mnatuangusha bwana. Mimi kama mtoto wenu leo niwache niwachane. Shida tulizozipata ni zile zile. Mimi nasoma zamani kule Mamba Miamba kule Vunta Goha milimani. Pakitokea shida ukipigwa kumuita polisi mpaka toke Same. Angalau sasa hivi nasikia kuna vituo kidogo kidogo vya hata masaa 12. Yaani ukiwa na shida kule ya polisi, polisi mpaka atoke Same. Sasa huyo anayekupiga na barabara ilivyo mbovu hii, kilomita 66 mpaka Ndungu, haja kumaliza tu. Na ukiwa na mgonjwa huko milimani, rufaa mpaka uje wilayani. Haya, huyo mwenye rufaa hajafa tu bado. Ndio maana mpaka leo wenzenu wa vijijini huko milimani, Sambweni, Mbwambo, Mamba Miamba, Vunta huko, mpaka leo maiti wanabeba na bodaboda. Kwa nini? Hakuna magari ya kubeba wagonjwa na milima mikali, na CCM hawajaweka maendeleo. Lakini sisi tumeridhika, tumeamua tukae na CCM. Na CCM walivyo, wakigundua unawapenda wewe ndio umeisha. Maendeleo utasikia kwenye bomba. CCM muolee mke wa pili. Sisi tunaotoka Dar es Salaam kule, mke akikusumbua, naomba chakula na kuonyeshea kidole, maji ya kuoga na kuonesha kwa mguu, kesho unaongeza mke wa pili. Wanaanza kushindana kupika. Huyu akipika nyama ya kuku, huyu apika ng'ombe, huyu akipika mbuzi, huyu kondoo. Wewe uliongeza mke unanenepa unenepi? Sasa nyinyi Same mmeoa mke mmoja tu CCM, ataacha kuwasumbua hapa? Na anajua mmefika kwake, yani hamtoboi, hamchomoki. Mmekufa, mmeoza kwa CCM. Same mnaniangusha. Yaani taka elimu kadogo mlipolipa mimi kananijua tu kwamba hii CCM sio. Nyinyi sasa, maana kama tulikuja kufuata elimu Same, tulitegemea nyinyi wenye shule hizi ambazo sisi tulitoka Mbeya tukaja kusoma Same. Hao wa Same wenyewe si ndio wanakuwa wameelimika bara. Sasa mbona vishule vyenyewe navyo havitusaidii? Miaka 30 vumbi.
Mpaka leo tunalia kero ya tembo, barabara, nasikia maji wamesogeza kwa sababu ya uchaguzi, ila yanakuja ya udongo. Sijui wameyachimba wapi hawa wauni. Unaweza kukuta wamefungulia bwawa tulitoe maji huko, ili mradi mwachague, na mkiwachagua wanaondoka, si ndio? Sasa leo tumekuja na elimu inaitwa no reform no election. Na elimu hii ndugu yangu ni kwamba sisi Chadema tumeona uchaguzi wa kugombana na polisi, ndugu zetu, walimu, watendaji wa kata na mitaa, mpaka mtu anauawa ndio nitangazwa kuwa mbunge. Chadema amesema hiyo hapana. Chadema wamekuja na jambo ambalo wanataka mimi niwe mbunge, wewe raia upige kura, kila mtu arudi nyumbani msafi, hata shati lisichafuke. Hiyo imekaeje? Lakini leo hii nyinyi watu wa Same, ili mimi nitangaze kuwa diwani au mbunge, niambieni mabomu ya machozi mangapi yatapigwa? Hakuna rangi mtaacha kuona, si ndio? Na siku ya mwisho tutaambiwa kuna vifo 10, majeruhi 40. Kweli si kweli? Sasa uchaguzi huo ni wa nini? Yaani kwa nini mmoja awe mbunge aende Dodoma bungeni, nyuma kuna raia wamekufa kwa ajili ya kupigania ubunge wake? Chadema tunataka uchaguzi ambao wa huru na haki, ambao mtu anashinda mtu mwingine haumii wala hadhuriki. Na Chadema kwa maana nyingine haitaki ugomvi na polisi. Yaani CCM umeshawashinda kituoni, mtendaji anapiga simu, Chadema 100, CCM 15, mtangaze, anaambiwa usitangaze, wataniua, wananchi wako wengi sana nje. Anasema subiri. CCM wanavuta simu rrr, rrr, kwa OCD, msogezee defender pale. Mtendaji atakiwa atangaze matokeo, akishatangaza tumchukueni. Kwa hiyo defender anarudi kinyume nyuma, wananchi mnajiuliza, limekuja kubeba maboksi linafanyeje? Linategwa hivi na jamaa na koki na mabomu standby. Mtendaji anasema hehe, matokeo ni kama ifuatavyo. Alafu dereva wa defender kashati ya gia anasubiri. Yale ya CCM 15 anapewa Chadema, Chadema 85 anapewa CCM. Wananchi mnajua matokeo mnayo. Mtangazaji anasema CCM 85, Chadema 15, anaruka wa defender nduki. Alafu mnaanza kukimbiza na wao sasa polisi sasa ili kuonesha kazi wanaijua. Mkianza kuwakimbiza na mawe nao na mabomu tu tu tu, mtendaji kalala chini na matokeo yake. Wewe ukienda kulalamika matokeo yaliyotangazwa sio hayo, wanakwambia nenda mahakamani. Lakini kundi la pili ni walimu, wote wamepigika kama sisi, walimu wa shule ya msingi na sekondari. Kwenye uchaguzi mwalimu anakuwa bwege, eti anamchukua mzee ambaye hajui kusoma na kuandika, anamwambia tukusaidie. Yule mzee anasema yeye nisaidieni. Mwalimu anamchukua yule mzee anamwambia sehemu ya Chadema, anamwambia hii ni CCM, hii ni Chadema, unataka ipi? Mzee yule anasema nataka Chadema. Mwalimu anamwambia sasa Chadema tiki hapa, anatiki kwenye jembe na nyundo. Alafu mwalimu anatoka nje anamwambia CCM, leo nimewatafutia kama kula 300. Linadhani sifa. Uchaguzi ukiisha, polisi wanapigika, walimu wanapigika, watendaji wa mtaa na kata wanapigika. Kama sisi wananchi wote tunabaki hapa tunaangaliana, mjanja anakuwa CCM peke yake. Ndio maana Chadema tumesema no reforms, no reforms. Uchaguzi wa ujanja ujanja hatutaki.